Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa basi itakuwa ni mujarab kweli kweli. Kwa wakati huu nipo na Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yes.
Uko vyema?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima buheri, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu bwana. Sehemu iliyopita tu ulidadavua vizuri kabisa kuhusu Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi nahitaji kujua mashujaa hawa, magwiji hawa wawili, magiant.
Yeah. Giant. Yeah, yeah.
Nikimaanisha magiant maana yake hapa Al Ahly wapo nafasi ya kwanza kwenye rank za CAF, lakini Simba Sports Club nafasi ya 5 kwenye rank za CAF.
Kabisa. Uko sahihi.
Wamefika fikaje hapa mpaka leo kwenye robo finali wamekutana, wanakutana?
Kwanza Al Ahly walikuwa kundi D. Kundi D wakiwa pamoja na Yanga, wakiwa pamoja na Medeama, pamoja na CR Belouizdad.
Ndio.
Wao katika kundi D mechi kama kawaida zinakuwa ni mechi sita.
Ndio.
Sasa wao katika mechi sita hizi hawajawahi kufungwa. Wameshinda mechi tatu, wametoa sare mechi tatu.
Ndio.
Kwa hiyo wamemaliza na pointi 12.
Ndio.
Wamefunga mabao 6, wameruhusu bao 1. Hao ndio Al Ahly pointi 12. Unaona hapo ni kwa namna gani wameweza kuongoza katika kundi lao la D, kwa sababu waliofuatia ni Yanga. Yanga wao wamemaliza na pointi 8. Yanga wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 6. Kwa hiyo Yanga wamemaliza nafasi ya pili wakiwa wameachwa pointi 4 na vinara Al Ahly ambao wamemaliza na pointi 12. Utofauti huu ulitokana na mechi yao ya mwisho ambayo wakati huo Al Ahly katika mechi ya mwisho baada ya mechi 5 wana pointi 9, Yanga wao walikuwa tayari wana pointi 8. Sasa katika mechi ya mwisho Al Ahly wakashinda 1-0, bao lilofungwa na Hussein El Shahat ikafanya wawe na pointi 12.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo walivyofika. Kwa maana nyingine, kama ningeandika basi ingekuwa kwa lugha nyingine mechi sita.
Ndio.
Katika mechi sita Ahly wao wameshinda mechi 3, halafu wametoa sare mechi 3.
Ndio.
Ndio maana tunapata pointi 12 kwa sababu 3 mara 3 9, halafu 3 mara 1 3.
Ndio.
9 jumlisha 3 12. Simba wamemaliza na pointi 9. Pointi 9 katika kundi lao, ndio maana wamemaliza wa pili.
Ndio.
Katika mechi sita hizi walizocheza za kundi lao wameshinda mechi 2, lakini wametoa sare mechi 3.
Ndio. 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 Na hakika, hakika.
Mechi 3, halafu wamefungwa mechi 1.
Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine mechi 2 walizoshinda ni pointi 6, mechi 3 walizotoa sare ni pointi 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jumla pointi 9.
Ndio.
Walizoshinda ilikuwa vipi? Wamewafunga Wydad mabao 2-0 hapo kwa Mkapa, lakini wamewafunga Jwaneng Galaxy mabao 6-0.
Ndio.
Kwa wakawa wamepata pointi 6 katika mechi 2.
Ndio.
Sare walitoa 1-1 na ASEC Mimosas ambao ni vinara wa kundi, lakini wakatoa 0-0 na Jwaneng Galaxy kule kwao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta hapo ni pointi ngapi? Ni sare 0-0 na Jwaneng Galaxy, halafu wakawafunga goli 6.
Ndio.
Mechi na Wydad wamefungwa 3-0, wakawafunga 2-0. ASEC Mimosas 1-1 kwa Mkapa, 0-0 kule Ivory Coast. Ndio maana sare 3, kushinda mechi 2, wamefungwa mechi 1, wamemaliza na pointi 9, wakawa nafasi ya pili.
Ivory Coast. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kaona hapa Al Ahly wao kwenye kundi lao pointi 12, Simba pointi 9 katika kundi lao. Sasa kanuni za CAF, kinara wa kundi huwa anacheza na timu iliyoshika nafasi ya pili katika kundi lingine.
Ndio. Ndio.
Inafanyika draw, makundi huwa ni manne, A, B, C, D.
Ndio.
Simba wao walimaliza wa pili katika kundi B.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa wanasubiri mshindi wa kundi A ama mshindi wa kundi C ama wa kundi D, kwa sababu huwezi ukacheza na mshindi wa kundi hilo lilokuwa wewe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa katika draw ilivyofanyika tumeona Al Ahly waliokuwa vinara katika kundi D lilokuwa na Yanga, lilokuwa na Medeama na CR Belouizdad, ndio wamepangiwa kucheza na Simba iliyokuwa ya pili katika kundi B, baba.
Ndio.
Al Ahly ni kundi D for Dar es Salaam, B for baba ya Simba.
Ndio.
Hivyo ndivyo safari zao zilivyokuwa. Simba mabao wamefunga 9, wameruhusu mabao 3. Al Ahly wamefunga mabao 6, wameruhusu bao 1. Yes.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, sasa hivi nahitaji kujua safu ya ulinzi kwa upande wa Simba Sports Club na Al Ahly, namna ya kuruhusu yale shot on target, off target.
Yeah. Okay.
Natamani kujua hivi vitu kiufasaha kweli kweli.
Simba wana kama nilivyotoka kueleza wameruhusu mabao mangapi? 3.
Ndio.
Lakini sio kwamba hawakushambuliwa kiasi kwamba labda mashambulizi yamefanyika 3 wakaruhusu mabao 3. La hasha.
Ndio, ndio.
Katika mechi 6 walizocheza Simba wamepigiwa mashuti 60. 60.
Ndio.
Wapinzani wamepiga mashuti kwao. Lakini katika mashuti hayo yaliyopigwa 60 yaliyolenga lango kwa Simba yalikuwa mashuti 17.
Ndio.
Sasa katika mashuti 17 matatu ndio yamekuwa mabao. Kwa lugha nyingine makipa wao Ayub Lakred, Kuna mechi nyingine kuna Ali Salim, kuna Aishi Manula, kwa namna tofauti tofauti, lakini nyingi amecheza Lakred.
Aishi Manula. Ndio. Ndio. Ndio.
Wamecheza save mashuti 14. Kwa sababu waliopigiwa mashuti 17 yamelenga lango, yalioingia wavuni mashuti 3. Kwa lugha nyingine wamecheza hizo save 14. Hivyo ndivyo safu ya ulinzi ya Simba. Lakini pia mipira ya juu kwa wastani timu nzima ya Simba huwa inaimudu kwa kiwango cha asilimia 51.1.
Ndio.
Kwa hiyo kukiwa na mpira wote wa juu, uwezekano wa Simba kuicheza na kuishinda, maana kuna kucheza afu kuna kuishinda, ni asilimia 51.1.
Ndio. Na kuishinda, ndio.
Kwa hiyo ikiwa mipira 10, walau mipira 5 wao wana uwezo wa kuicheza na kuishinda.
Ndio.
Al Ahly wao katika mechi sita hizi, safu yao ya ulinzi au tuseme timu yao kwa ujumla. Unajua siku hizi katika ulinzi kuna wale mabeki kabisa, tunazungumza majukumu ya ulinzi, lakini timu inaposhambuliwa kutoka kwenye transition, kutoka kushambulia kwenda kuzuia, timu nzima inatakiwa ifanye jukumu hilo la kuzuia kuanzia kwenye safu ya ushambuliaji.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, hakika.
Sasa inategemea upo eneo lipi.
Ndio. Ndio.
Lakini wale majukumu mama ya kiulinzi, kwa maana kipa kazi yake kuzuia mpira usiingie, lakini pia kuanzisha mashambulizi, mabeki wake wanne, viungo ukabaji. Al Ahly kwa pamoja as a team, kama timu, mechi sita wamepigiwa mashuti 68.
Ndio. Ndio. Ni idadi kubwa sana.
Ni kubwa kulinganisha na Simba. Bado tunalinganisha na Simba.
Ndio. Na Simba.
Simba wameruhusu, wamepigiwa mashuti 60 na wamepigiwa mashuti 68.
Ndio.
Lakini katika mashuti 68 waliopigiwa, mashuti 19 yamelenga lango. Kwa hiyo bado ni mashuti mengi kuliko Simba ambao wamepigiwa mashuti 17.
Kuliko Simba, ndio, ndio.
Lakini katika mashuti 19 waliopigiwa kulenga lango wameruhusu bao moja. Kwa lugha nyingine, eneo lao la goalkeeping, kwenye goalkeeping department, kwenye makipa. Hapa nazungumzia sasa kipa namba 1 Mohamed El Shenawy, lakini kipa msaidizi wa Mohamed El Shenawy ambaye hivi karibuni ndo amekuwa akicheza zaidi pia katika mechi za karibuni, tunazungumzia huyu Mustafa Shobeir.
Mohamed El-Shenawy, ndio. Ndio.
Yeye kwa pamoja na Shenawy wamefanya kazi kubwa sana kuifanya Al Ahly ifikie hapa ilipo, iruhusu bao moja tu, kwa sababu mashuti 19 kuruhusu bao moja maana yake wamecheza saves 18.
18.
Yes. Kwa hiyo kwa maana kwenye eneo la makipa wa Al Ahly wamefanya kazi kubwa zaidi, wamecheza save 18 wakaruhusu bao moja. Lakini kwa maana ya kupigiwa mashuti wamepigiwa mengi Al Ahly. Mashuti kwa ujumla 68, mashuti ya kulenga lango 19. Simba mashuti ya kwa ujumla 60, ya kulenga lango 17, wameruhusu mabao matatu, wamecheza save 14. Al Ahly sina haja ya kurudia tukamaliza bando za watazamaji wako, bila shaka hapa wameelewa.
Ndio.
Lakini kwenye mipira ya juu, Al Ahly kucheza mipira ya juu wako vizuri zaidi kulinganisha na Simba, kwa sababu kwa wastani wanawini, wanafanikiwa mipira yoyote ya juu kwa wastani ni asilimia 61.1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani. No, asilimia 61.7, sorry, 61.7 around asilimia 62 mipira ya juu huwa wanaipata wao.
Nukta saba, ndio. Ndio.
Simba nimekwambia asilimia 51.1, around asilimia 51, au mabwana around asilimia 62.
51.1.
Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti kwa maana ya viwango vya ufanisi kwa mipira ya juu, aerial duels, asilimia 11 zaidi Al Ahly wako vizuri.
Ndio.
Na hii inatokana na ukweli kwamba kwenye kikosi chao wachezaji wenye maumbile mnara uwanjani, tunasema ile towering presence ndani ya uwanja, Al Ahly wako wengi zaidi kuanzia eneo lao la goalkeeping.
Ndio, ndio. Ndio.
Goalkeeper kwa mfano Shenawy futi 6 na inchi 3, mabeki wake hapa kina Abdel Monem futi 6 plus, kina Yasser Ibrahim futi 6 plus, lakini pia wachezaji wao wengineo kama Anthony Modeste futi 6 inchi 2 plus na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Simba of course wapo wenye urefu wa futi 6 akiwa anahesabika. Goalkeeper akicheza Ayub Lakred ni futi 6 na inchi 2.
Ndio. Ndio.
Makipa wengine wale hawana futi 6 na inchi 2. Lakini wachezaji wao wa ndani kuna Ngoma yeye ana futi 6 na inchi 1. Kuna Kanuti ana futi 6 na inchi 2. Mwingine John Bocco futi 6 plus.
Ndio.
Lakini Paul Job futi 6. Lakini yeye hajacheza bado vya kutosha, hajacheza katika hizi mechi nyingine za hii hatua ya makundi katika kutimiza, hajacheza mechi za kutosha kusema kwamba urefu wake uisaidie Simba.
Ndio. Hatua makundi. Ndio.
Lakini Fred Michael Kouablan naye ana futi 6 na inchi 1. Kwa hiyo lakini wale ambao walicheza kwa kiasi kikubwa urefu wa futi 6 ukilinganisha na Al Ahly, Al Ahly wengi ni warefu zaidi kulinganisha na Simba. Kwa hiyo inawapa nafasi ya kucheza mpira zaidi ya juu, aerial duels. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo katika pande zote mbili kwenye eneo hilo la kiulinzi.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, umedadavua vizuri kabisa. Na hapa nina swali ambalo kwa mujibu wangu mimi hili ndo $1 million question.
Naam.
Ni swali ambalo lina thamani kubwa kweli kweli kwa Watanzania na kwa wanasimba kiujumla.
Naam. Bwana, mbona unanitisha swali gani?
Usiogope bwana.
Naam, naam.
Al Ahly wanaonekana kufikiwa sana zaidi ya sana, lakini wameruhusu goli moja tu. Nahitaji sasa kwa upande huu uwape wana mbinu wana Simba Sports Club ili watumie nafasi hii kuweza kuamudu Al Ahly.
Kwa maana ya kupiga mashuti kama ambao wengine walinufaika.
Ndio, ndio.
Okay. Ni kweli hili ni swali zuri na la thamani, sio tu kwa watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level, lakini pia kwa wana Simba, kwa Watanzania kwa ujumla ambao bila shaka wote tuko nyuma ya klabu zetu hizi mbili, Simba, Yanga, hatimaye wafuzu kwa hatua nusu fainali.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye eneo hili ni kwamba kweli Al Ahly tukipima wanapigiwa mashuti mengi, haswa mashuti 68, sio mchezo, wakati Simba apigiwa mashuti 60, lakini mashuti ya kulenga lango 19 kama tulivyotoka kueleza.
Ndio. Ndio. Ni mengi sana. Ndio.
Sasa hali hii inatokana na nini? Kwanza nafikiri ni la msingi, inatokana na ukweli kwamba Al Ahly wao cheza yao mara nyingi huwa wana dominate zaidi, wao ni dominant katika mechi, yani wao ndio namba moja katika mechi.
Ndio. Ndio.
Wao wapinzani wao wengi wanaokutana nao huwa wanalazimika ama kimkakati kwamba wanawachia wao wamiliki au wanalazimishwa Al Ahly wamiliki. Nadhani tumeelewana vizuri.
Ndio.
Unajua kuna unaweza ukanamiliki mpira kumbe mpinzani kapanga kimkakati, kaa na wewe mpira.
Baki nao kwa wakati huu.
Yes, baki nao wewe. Wewe furahi tu. Lakini yeye anakudhuru, anachukua nafasi, position, anakuachia possession ili akudhuru kwa counter, mashambulizi ya kushtukiza. Lakini wakati mwingine sio kama mpinzani kapenda, analazimishwa. Al Ahly wanao uwezo wa kulazimisha kutokana na quality players walio nao, wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, wenye uwezo wa kuamua mechi iendeje kwa wakati upi. Lakini pia mbinu za mwalimu Marcel Koller, mfumo wake wa 4-2-3-1 ama 4-3-3, wakati mwingine 4-1-4-1 humfanya yeye amiliki zaidi mpira.
Ndio.
Kwa nini? Ana viungo bora sana pale katikati, na viungo ndio husababisha timu imiliki zaidi mpira, sio sehemu nyingine.
Ndio.
Viungo na safu ya ulinzi ikiongozwa na golikipa ambaye ni kipa mchezeshaji, kipa ambaye tunasema ni ball player, ana uwezo wa kucheza mpira kwa miguu.
Ball player, ball dancer.
Yes, footwork yuko vizuri. Sasa Al Ahly wana makipa wa namna hiyo.
Ndio.
Mustafa Shabar anaweza kucheza mpira kwa miguu vizuri sana.
Hakika, hakika.
Yes, bwana mdogo ana miaka 23, amekuja juu sana hivi karibuni. Lakini kuna gwiji Mohamed El Shenawy ana uwezo sana kucheza mpira kwa miguu. Sasa huwa wanaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Akianzia golikipa na mabeki wake Mohamed Al-Monem, kina Yasser Ibrahim, Rami Rabia, beki wa kushoto Ali Malui, beki wa kulia Mohamed Hani, akicheza Taufik Akram, viungo wao pale tunazungumzia Magdi Afsha, wakicheza kina Imam Ashur, wakicheza kina Marwan Atia, wakicheza Ali Dieng, wote ni mafundi mpaka Nabil Koka wako vizuri, wanatawala zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio, hakika.
Matokeo yake unakuta ndio timu namba 2 kwa kumiliki zaidi mpira.
Ndio.
Yaani kwa maana ya kupiga pasi nyingi, sorry, kupiga pasi na kumiliki mpira ni kitu kingine.
Sawa sawa.
Wao kwenye kumiliki mpira ni nafasi ya 3 ukichukua timu zote zilizoshiriki hatua ya makundi.
Ndio.
Namba 1 Mamelodi wanamiliki mpira kwa asilimia 65 wastani. Namba 2 Petro Atletico ya Angola asilimia 60.
Ndio.
Al Ahly wanamiliki mpira kwa wastani asilimia 57.
Ndio.
Lakini kwenye kupiga pasi wao ni namba 2. Namba 1 Mamelodi washapiga pasi 3435 kwa mechi 6.
Ndio.
Nafasi ya pili wanachukua Al Ahly ambao wamepiga pasi 3030.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, na hisi unapata haya madini, huwezi kupata sehemu yoyote.
Yeah. Naam.
Hapa tunazungumzia fact. Bwana Ramadhani Mbwaduke, tuendelee sasa.
Naam. Ehe, sasa matokeo yake ni nini? Wao kwa sababu wanamiliki zaidi mpira, ukuta wao, mabeki wao wakati wawili ambao wanakuwa ni wa mwisho.
Ndio.
Hapa tunazungumzia Almonem na Yasser Ibrahim ama Almonem Mohamed na Rami Rabia au yeyote anayepangwa, wanalazimika wawe juu.
Hakika. Ndio.
Kwa sababu kwa nini ukae chini wakati mpira mnao nyinyi?
Ndio.
Yaani uko nyuma huku unasubiri kufuata nini wakati mpira mnao nyinyi muda wote mnaumiliki, mnakwenda kushambulia. Kwa hiyo wanajikuta wanakuwa kwa juu karibu na mstari wakati wa uwanja.
Ndio. Ndio.
Halafu wachezaji wenzao wengine kwa maana wale viungo wa ulinzi, hapa nazungumzia katika ile 4-2 4-2. Hapa anaweza kawa Aliou Dieng, anaweza kawa Nabil Koka, anaweza kawa wale viungo nilitoka kuwataja akina Soleya, Amri Soleya, wanakuwa kwa juu zaidi, wanamiliki zaidi.
Ndio.
Sasa wapinzani wanakuwa wamekabia chini, ama kwa kulazimishwa ama kwa kupanga kama nilivyotoka kueleza awali.
Ndio, ndio.
Wakiwa chini, ikitokea wanaopata mpira wanaupiga faster nyuma ya mabeki, kwa hiyo wanafanya shambulizi la kushtukiza, tunaita counter attack.
Ndio.
Likipigwa linakuja tatizo lingine sasa. Hawa mabeki wao mpaka na kipa wao, kuna ambao umri umeenda 30 plus, lakini kuna wengine ambao umri haujaenda lakini wazito.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunasema ile body morphology, maumbile yao, Wameenda juu hewani, nimetoka kuelezea kuhusu urefu wao, lakini sio tu warefu, wana uzito.
Ndio. Urefu wao.
Sasa wakati mwingine mipira inapopigwa nyuma yao, halafu ikitokea timu pinzani na washambuliaji viberenge, hapa tunazungumzia Simba kwa mfano, Kibu Dennis Prosper, piga fukuza kumpata shughuli.
Ndio sasa anafukuza paka inaitwa hiyo.
Lakini yes, na hivi karibuni amempata Pa Omar Jobe namba 2 mgongoni, akipiga kufukuza yuko vizuri.
Ndio. Ndio.
Labda Fred Michael Koublan yeye ana kasi. Sasa style ya ile Fred Michael Koublan katika kukimbia, mtazamaji kama unafuatilia vizuri Simba, basi wana mabeki Al Ahly ambao style yao ya kukimbia ni kama Fred Michael Koublan, isipokuwa wao wanachoringia, wanakimbia zaidi kwa akili. Yaani wanawahi kufika kwa akili kabla ya mwili, ndicho kinachowabeba. Lakini kwa maana kasi ile piga fukuza sio wazuri sana.
Ndio.
Matokeo yake ni nini? Inawaathiri wakati mwingine, ndio maana wanafikiwa sana. Nakupa mfano, golikipa Mohamed El Shenawy kwa mfano tu.
Ndio.
Yeye ni kipa, umri wake miaka 35, uzito kilo 86, upo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini yeye ni golikipa, anakuwa stationed, anasimama sehemu moja. Of course tunapozungumzia ball player anacheza mpira kwa miguu. Kwa hiyo wakati mwingine naye anakuwa nje kidogo katika kucheza na wenzake.
Ndio. Ndio.
Likitokea la kutokea, kasi ya kurudi kwa Stephen Ziteja.
Inakuwa ngumu kidogo. Ndio.
Umri umeenda, kala chumvi nyingi, miaka 35, kwa makipa umri sio tatizo, lakini ana uzito kilo 86 shekhe.
Ndio. Ndio. Ni kilo kubwa kweli kweli.
Beki mbili anaweza kacheza nani? Mohamed Hani. Mohamed Hani umri sio sana kihivyo, ana miaka 28.
Ndio.
Uzito wake ni kilo 75. Sio mbaya sana, lakini aina ya cheza yake naye kama beki mbili ni wing back. Muda mwingi yeye ana tabia ya kushambulia shambulia.
Kupanda na kushuka.
Yes, sasa mara nyingi anapanda katika majukumu yao, beki mbili, beki tatu wa pembeni.
Ndio. Ndio.
Kama unavyomuona Shomari Kapombe, kama unavyomuona Mohamed Hussein Tshabalala, yes, majukumu au Kouassi Attohoula Yao wa Yanga na mabeki wengine wa aina hiyo wanapanda sana.
Ndio. Lomalisa Mutambala. Ndio.
Timu inamtegemea katika kujenga mashambulizi, akiongeza mapana ya uwanja, akimruhusu winga wake wa kulia, anaweza kawa Percy Tau kwa mfano, aingie ndani kwenye ile tunasema half space.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine mashambulizi yanapigwa kushtukiza, beki mbili hayupo, yupo juu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nani anafanya kazi hii? Kanuni zinataka mabeki wa kati mmoja aje achukue hiyo nafasi, au viungo pale wawili wa ukabaji, mmoja ndo ana drop kuja kuchukua hii nafasi, na sio Mohamed Hani kutaka kumlaumu, kwa sababu mnaposhambulia mabeki wa pembeni wanatakiwa wawe juu kwenye kuongeza mashambulizi, kuongeza mapana uwanja kwenye eneo lake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mabeki wa kisasa huwa kama viungo wakati mwingine. Sawa.
Ndio.
Sasa wao wanapopigiwa wakati mwingine, huyu Mohamed Hani kilo 75, umri miaka 28, lakini wakati mwingine hayupo, anakuwa juu. Anayetegemewa sasa Aliou Dieng, mzito kajaliwa mwili haswa, amejazia yuko vizuri, mchezaji kimataifa wa Mali, mgongoni namba 15.
Ndio. Mashallah.
Kasi yake sio kihivyo katika ubora aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, kasi si sehemu yake. Mzuri katika kucheza mpira kwa miguu, ana pasi mpenyezo za hatari, ana akili sana, anajua kudrible mpira. Inapokuja kasi mpira umkute mchezaji wa aina ya Kibu Dennis Prosper kwa timu nyingine walizokutana nazo, inakuwa mtihani kidogo, japo ana jukumu la kuja kukava hiyo nafasi. Upo.
Ndio.
Anategemewa nani sasa? Anategemewa hapa sasa mtu kama Yasser Ibrahim, ndio beki wa wakati, urefu futi 6, umri miaka 31, uzito kilo 82, hana kasi hivyo naye, sio umenipata?
Ndio. Umri. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa shida. Au acheze nani? Mohamed Almonem. Mohamed Almonem yeye umri miaka 25, wala ina shida, lakini urefu futi 6 kama Yasser Ibrahim naye urefu futi 6, lakini unajua uzito wake kilo 78.
Ndio. Mhm.
Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine nikisema hivi simaanishi kila ukisikia mtu ana kilo 78 na kilo 82, kilo sijui 86 kwamba yeye atakuwa mzito. La hasha. Na maanisha wao kwa wachezaji wao wa safu ya ulinzi, mipira ikipigwa nyuma yao huwa wana shughuli ya ziada kuwakimbiza wapinzani.
Ndio.
Ndio maana wamepigiwa mashuti mengi. Haya unaona mashuti 68 kwa kiasi kikubwa ni sababu ni hii.
68.
Sababu nyingine, pamoja na urefu wao kwa wastani, mipira ya juu wanapopigiwa wanapata shida sana kuicheza, wanajichanganya. Ni warefu ndio.
Ndio.
Huyu Rami Rabia futi 6 plus, Mohamed Almonem futi 6 plus,
Ndio.
Yasser Ibrahim futi 6 plus, golikipa Shenawy futi 6 na inchi 3, hata akicheza Mustafa Shaber futi 6 plus.
Ndio.
Of course beki wa kushoto Ali Maaloul yeye hana futi 6, lakini uzito wake sio mkubwa, kilo 72 wa kawaida, sawa, lakini wanajua umri wake miaka 34.
Ndio. Ndio. Mm-mm.
Ndio.
Na yeye ndo anategemewa mno kwenye upande wa kushoto, anapandisha mashambulizi.
Ndio.
Hata katika mechi mbili alizocheza dhidi ya Simba, ile ya 1-1 kule Misri, lile bao lilipika yeye, alipanda akamaliza uwanja akapiga tunasema cutback passes maarufu kama V-pass, halafu ikaja ikatumiwa na Kahraba kufunga bao ambalo lilikuwa la kusawazisha, kwa sababu Simba alikuwa anaongoza 1, mechi kaisha 1-1.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi yeye ni beki wa kushoto, mara nyingi anapatikana juu akienda kushambulia.
Ndio.
Hakika ni mechi ya 50-50 hii.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, naomba tukomee hapa kwa wakati huu.
Na mimi naomba nikuage bwana.
Asante sana, shukrani sana.
Shukrani jazilan.
Naam, Jamil Jidda ila kulli hal. Bwana Ramadhani Mbwaduke akidadavua vizuri kweli kweli. By the way, usiache kufuatilia Mbwaduke Stats Sports Next Level. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mimi naitwa Saidi Tuntu. Bye bye mpaka wakati mwingine.